Kamsikize mama.
Za leo mkwe.
Salama mama.
Za hapo.
Mbona kama una wasiwasi, kuna shida?
Yaani samahani mama, tulikuwa wakati fulani ambao siwezi kuelezea, lakini ni kipindi cha fungate mamangu, kwa hiyo niko na mwenzangu hapa. Sasa ghafla mlivyoingia kama mmetukatili hivi.
Hapo hapo, wala hata hujakosea babangu. Sawa? Ni wakati sahihi kabisa sisi tumeingia. Haya, wifi, waambie watoto.
Sikiliza kwa makini mkwe wangu, kwa kuwa umeamua kujiunga kwenye kabila letu, kuna mila na desturi inatakiwa kufanya mbele yetu, tujiridhishe na upate uhakika kuhusu bikira ya mtoto wetu.
Yaani iko hivi babangu, kwa desturi ya mila zetu, yani ili jambo sio ombi, ni lazima ulifanye. Yani hiyo ni lazima, sio kwamba tunakuomba. Kama unampenda mke wako ni lazima ufanye hili jambo.
Yaani tufanye mbele yenu hapa hapa mama.
Haina haja ya kuogopa, kwa sababu umeshamchagua na ni lazima ulitimize hili jambo. Kwani unampenda mke wako umpendi?
Vua nguo ufanye, hamna kuogopa hapa.
Sisi tumekuja kama mashuhuda tu, tujiridhishe kwamba binti yetu kapata mwanaume aliye sahihi au sio sahihi, na wewe pia ulizike kwamba umempata binti ambaye yuko sahihi. Sio unatoka hapa unafika huko mnaanza kugombana, mnasema tumewauzia mbuzi kwenye gunia. Hicho kitu hatukihitaji kwa sisi hapa, na ndio maana desturi ya mila yetu inasema ni lazima mfanye tendo, sisi tukiwa tunawatazama, tushuhudie hili jambo.
Mke wangu, hili jambo ulikuwa unalijua na kulitambua?
Ndiyo, ni mila na desturi za kwetu, ila niliogopa tu kukuambia.
Shangazi, unatazama nini? Msaidie kufungua vifungo.
Tunasubiri habari tuweze kujua undani wa huko mlikokuwa.
Mume wangu, nina furaha tele. Mkwe wetu Shababi na mtoto wetu mpaka raha BIKIRA.
Nilijua tu nimezaa tembe nitajitunza kama wewe nilivyokupata. Mtoto anafikira. Natamani kucheza, nionyeshe mastaili yote ya kutamba kiwanjani. Mama alijua kutunza mtoto. Nilipokuwa nakaona kana zurura zurura akaji kunipikia uji, nikajua kanaenda kufanya mambo ya kishenzi, kumbe kamejihifadhi fikira yake.
Kiukweli mimi sina kitu cha kuongea, lakini kimoja tu, mpeni binti hongera, kajitunza na pia hajakaa kizembe, anajua kuchakarika. Na kijana pia itakuwa kwa amelelewa vizuri, yaani ni shababi.
Wewe acha kusifia sana wanaume hivyo. Na mimi nilikuwa hivi, nilikuwa kama nyati, nilikuwa ni hatari enzi zangu. Unamsifia huyo tu kisa kijana wewe. Muulize mke wangu hapo, anajua nilikuwa kama nyati.
Ongera zao, yaani ongera zao mara mbili, mara tatu, mara nne. Jamani.
Bila shaka uko ndani umeniwakilisha vyema, umeshuhudia mtanange wa vita ya dunia. Ningekuwa tunaruhusiwa wanaume kuingia huko, ningekuwa namtandika na fimbo chaka na spidi.
Hata ba mkwe wetu yupo vizuri kwa kweli.
Wewe usimsifie sana, nilikuwa hivyo hivyo.
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que pena. Pena mesmo que você não está aqui do meu lado. Pena mesmo que você não sabe na garupa meu cavalo.
Wifi, kiukweli mwana kajitahidi kupambana, yaani kapambana ipasavyo kabisa, kampata kijana mashuhuri anaiweza kazi. Yaani kiukweli mpaka namuonea wivu. Au mimi nimeona, yaani nilichokiona wewe haujakiona? Wifi, na wewe unakuwa kama mtoto. Yaani mambo yako unamfanya kama mtoto bwana. Ila kiukweli wifi yangu, wanasemaga siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni bora niseme ukweli wangu ili hata nikifa niwe nishaongea kabisa. Kiukweli mimi nimemuelewa mkwe wako. Ha?
Hivi una akili kweli wewe?
Sasa mbona unanipiga? Kwani kuna kitu kibaya ambacho nimekiongea hapa? Mimi si nimeongea ukweli wa moyo wangu au? Ulitaka nife nalo dukuduku au? Wewe wifi vipi?
Hujui ulichoongea kibaya kwangu? Hujui yule mkwe wangu mimi? Yale maneno ya pale unaambia mimi, kwani mimi sikuona? Na ndio maana nimenyamaza kimya. Lakini
Na bado hili ndo kwanza linaanza. Nitahakikisha kuwa namuweka katika kiganja changu cha mkono. Mkwe huu which where?
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que
mashara.
pena mesmo que você não está aqui do meu lado.
Ikasi ndo ivangu.
Pena mesmo que você não sabe na garupa meu cavalo.
My love, sikia. Hilo kabila lako la Banyankole limekuwa ni geni sana kwangu. Ila ishu sio makabila kwa sababu hatufanyi tambiko. Hii mila na desturi yenu imenichanganya, imenishangaza. Sijawahi kujua kama kuna mila na desturi za kufanya mapenzi mbele ya mzazi. Na shangazi yako hapa, maanake huyu alikuwa anawakilisha babako. Yaani sawa sana baba na mama walikuwepo chumbani wanatuangalia tukifanya.
Kikweli sijapenda swala la mama yako kuniona maungo yangu, shangazi yako kuniona maungo yangu, wakitafuta ushahidi tu wa kujitosheleza kwamba wewe ni mwanamke ambaye umejistiri, na hawezi kutambua kwamba mimi ni mwanaume ambaye nina sifa kamili kwa mumeo.
Mume wangu, hata sijui nikueleze vipi upate kuelewa, lakini hii ni mila na desturi ya huku kwetu. Hata ndugu zangu wote walioolewa, mama na shangazi walikaa na kuangalia ili kuhakikisha wamepata mwanaume sahihi na binti yao. Ndio hivyo, hata ulipotaka kunioa, ndio maana umeona wamekuja chumbani na kutuangalia, na umeona walichoona, wamefurahi, wakatoka nje, wameridhika na moyo wao. Hata sisi mabinti wa kabila letu huwa tunajitunza sana, ili siku tukiolewa tukute na bikra. Siku ya ndoa yako wazazi wakiwa wanashuhudia hivyo, ukikutwa huna bikra ni aibu, unadhalilisha familia yako na ukoo wako kwa pamoja. Kwa hiyo ni lazima tujilinde na tujitunze ili wazazi waweze kufurahia, na huwa zawadi huwa inatoka kwa kuwa tumejitunza sana.
Nimetoka mbali sana, nimevuka vingi sana, nimeona wengi sana.
Halo,
Halo?
samahani mkwe wangu, naomba uje hapa nyumbani, kuna shida, kuna tatizo. Wewe fanya tu uje haraka, utakuja kujua huku huku.
Okay shangazi, sasa ngoja niende nyumbani nikamshtue mke wangu tuje haraka haraka hapo.
Hapana, hapana, yaani hili jambo sio kulijua kabisa. Fanya haraka, njoo wewe mwenyewe, kama ni kujua yeye atajua baadaye.
Basi sawa. Sawa, kama hataki kujua ngoja mimi nije haraka haraka nije nikusaidie kutatua shida, sijui ni nini. Odi.
Pita.
Si uje.
Pita tu, mlango uko wazi. Mkwe, karibu. Ingia.
Mkwe shangazi niseme, manake sasa uvae nguo kidogo ili tuweze kuzungumza.
Jamani, kwani niko uchi hapa mimi? Njoo bwana, acha mambo yako. Njoo.
Sawa. Ulisema unaumwa, kuna shida, kuna tatizo, ndio nilikuwa nimewahi kuja ili niweze kukusikiliza.
Jamani, njoo ukae. Kwani si nitakuelezea au?
Nilikuwa naomba kujua uko una shida gani kubwa, tatizo gani kubwa ambalo limefanya nipigie simu niweze kuja haraka haraka.
Embu acha mambo yako basi. Kaa basi tuzungumze. Hakuna haja ya kuyaamini machozi kama furaha inapatikana bure. Embu njoo tuongee.
Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing, Father, I pray. Order my steps in your word. Oh.